Nini?
Yaani nijue tu watakuja upande wetu japo tumewakimbia. Kuna nini sasa mnatusalimia tena na nini jamani?
Jambo, mambo vipi?
Sijambo, poa.
Uko poa?
Niko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zaina.
Zaina. Zaina Udo, mnasoma kozi gani?
Nasoma BA English.
BA English, BA English, BA English ndio.
Bachelor of Arts in English.
Ah, Bachelor of Arts in English.
Ndio.
Okay, sawa. Kuna swali moja nataka nikuulize ambalo najua wewe ndio unaweza ukanijibu vizuri na kwa usahihi.
Na sio kwa Kiingereza lakini.
Sio la Kiingereza hapana, Kiswahili. Lakini unasoma BA English, kwa nini unaogopa swali la Kiingereza?
Ah ah.
Eh?
Endelea na swali lingine.
Upo kwenye mahusiano najua. Sasa upo kwenye mahusiano.
Abe? Hapana.
Hapana.
Nimekujibu clear, hapana.
Ah, ukisema hapana sio kweli.
Ndio kweli huo. What if kama nimeachwa jana au nimeachwa leo asubuhi? Kwa hiyo nitasemaje ipo kwenye mahusiano?
Sawa, hapo hapo. Unachukua muda gani ku move on? Sio? Kwa mtu ambaye umeachana naye ulikuwa unampenda sana.
Nachukua muda gani?
Ku move on kusema ah, bwana basi huyu mimi tayari ndio hivyo.
Once nitakapofungua moyo, yani kwamba nilikuwa nampenda sana, lakini ikifika hatua nikisema just let it go, yani nikisema tu kwamba acha tu aende, yani nitakaposema hapo hapo kila kitu kinakuwa kimeishia hapo.
Ambapo mara nyingi kwa wewe huwa inakuwa ni muda gani?
Kama miezi 3.
Sasa hivi miezi 3 yote unakuwa unajisikiliza.
Miezi 3. Yani unakuwa tu yani bado uamini kwamba ni kweli, yani unawaza ni kama kweli ni mwache, yani kweli aende, yani kweli yani niwe mwenyewe, yani bado unakuwa yani unatafakari kama ni kweli. Kwa once utakapojua kwamba yes ni kweli, mwache aende. Hapo hapo ndipo unamwacha aende. Na once akienda basi ameenda mazima. Yani pia atakaporudi mimi sitakuwepo hapo.
Ambapo kwa kweli ni miezi 3.
Miezi 3, yeah. Miezi 3 hivi nakuwa tayari.
Ah, unatoa ofa kubwa sana. Miezi 3. Noma sana.
Ni mingi.
Unaambia watu nani?
Miezi 3 kweli. Yaani miezi 3 unakuwa tayari ushajijua yani. Kweli miezi 3.
Sawa, baba, usema watu nani?
Naitwa Zaina Kambi.
Kubaliana uhalisia kwamba ameniacha hivyo, afu mimi ndo nimemkosea, lakini kama yeye ndo kosa amenikosea mimi, siwezi nikachelewa kuchukua muda mrefu,
Hapo hapo tu yani.
hata almost wiki nishamsahau.
Kwa wewe maana yake unaweza ukatumia wiki moja tu kumsahau mtu ambaye ulikuwa unapendana naye sana. Wiki tu.
Mtu ambaye amenikosea mimi, ila kama mimi nimemkosea,
Kuachana ni kuachana tu bana. Yaani ukishaachana na mtu umeachana naye tu. Mimi nataka tu ile situation ya kumove on, yani kwamba haijalishi umemkosea au amekukosea. Yaani ile situation kwamba huyu mtu tumeshaachana. Sasa mimi na move on na vitu vyangu vingine, sitaki tena kumwaza. Huwa unatumia muda gani yani?
Mwezi, tuseme mwezi nakuwa nimeshamzoea, nimeshazoea kabisa kama tuko kwenye mahusiano.
Okay. Kwa hiyo jibu ambalo naondoka nao kwa Recho ni kwamba unatumia mwezi mmoja kumwacha ku move on kwa mtu ambaye mmeshaachana.
Mwezi mmoja kumwacha.
Haina noma Recho.
Asante.
Ana Gabriel, unasoma kozi gani?
Bafad.
Bafad.
Yes.
Okay, sawa. Ana, mimi na swali moja tu kwako. Moja tu ambalo natamani ulijibu vizuri yani.
Sawa.
Kutokana na experience yako na wewe mwenyewe. Sawa. I hope upo kwenye mahusiano.
Of course.
Sio? Mahusiano yako ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. It's okay, it's okay, sawa.
Ndiyo.
Unatumia muda gani ku move on pale ambapo unakuwa umeachana na mtu ambaye ulikuwa unampenda sana au mnapendana sana?
Hata siku moja. Inategemea na mtu ameniacha kwa vipi au nimemwacha kwa vipi.
Yaani situation ya ku move on inategemea na mtu umeachana naye vipi?
Eh.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu unakuta tumeachana kwa mazuri au kwa mabaya. Yeye ndo kanifanyia mimi, kanikosea au mimi ndo nimemkosea.
Mfano kama ndio umemkosea.
Lazima itaniuma.
Kwa ku move on huwa unatumia muda gani yani?
Hapo itachukua muda, nitaombaomba msamaha, akiwa hataki basi naachana naye.
Anyways, kuachana ni kuachana tu. Hiyo umemkosea wewe au amekukosea yeye, lakini kuachana huwa ni kuachana. Nataka sasa nijue kabisa ule muda ambao wewe huwa unautumia kabisa kwamba sasa hivi mimi na move on yani. Huyu mtu basi, iwe umemkosea au amekukosea whatever. Kwa sababu najua kuachana ni kuachana tu.
Siku moja tu.
Yaani siku moja tu mkishaachana wewe tayari akili ishahama unafanya vitu vingine.
Basi naachana naye, sasa nitafanyaje?
Ana noma, anatumia siku moja tu kumove on anapoachana na mtu ambaye walikuwa wanapendana sana. Siku hii achana na wewe unakaa mwezi, miezi 3 ndo unaweza kumove on. Yeye ni siku hii. Ana umetisha, wewe ni hatari sana. Kwa watu wako watatu wote ambao umeachana nao huko nyuma, umeachana nao kwa staili hiyo?
Shukrani. Sote. Mmoja.
Mmoja. Mmoja ndio umeachana naye kwa staili hiyo, yani kwamba siku moja tu ukamove on.
Ndio.
Wengine imechukua muda gani?
Wiki tu.
Wengine wiki. Noma sana.
Naitwa Dina.
Dina. Dina, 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 unasoma kozi gani?
Nasoma journalism and public relations.
Wow, hiyo nzuri sana. Sasa mimi nina swali moja tu kwako Dina, na naamini utalijibu vizuri.
Sawa.
Najua upo kwenye mahusiano. Si ndio?
Eh, nipo kwenye mahusiano ndio.
Upo kwenye mahusiano. Ni mahusiano yako ya ngapi?
Ya kwanza.
Ya kwanza? Acha utani wako wewe.
Kweli ya kwanza.
Anyways, unatumia muda gani ku move on pale unapokuwa umeachana na mtu ambaye ulikuwa unapendana naye sana?
Kama miezi miwili hivi au mwezi mmoja akili inakaa sawa.
Miezi miwili?
Au mmoja akili ndio inakaa sawa.
Yaani miezi miwili au moja ndo akili na
Inakaa sawa ndo naweza nikatafuta mtu mwingine.
Naona ni mzoefu. Unajua unajua sana eh?
Hamna.
Eh.
Sio uzoefu wala nini, basi tu.
Okay. Kwa Dina huwa anatumia mwezi mmoja ku move on pale ambapo anakuwa ameachana na mtu ambaye anapendana sana.
Ndio hivyo.
Tuondoke na hiyo paragraph ya mwisho hii.
Yes.
Sawa bwana, anaitwa Dina, akwambia anatumia mwezi mmoja ku move on pale anapokuwa ameachana na mtu wake.
Ndio.
Maria.
Anaitwa Maria.
Mm.
Okay. Maria, mimi na swali moja tu kwako. Upo kwenye mahusiano, si ndio?
Hapana.
Hapana.
Mm.
Mlishaachana. Mlishaachana. Si ndio?
Nipo kwenye mahusiano.
Eh?
Nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano. Okay, sawa. Unatumia muda gani ku move on pale ambapo unakuwa unaachana na mtu ambaye mlikuwa mnapendana sana? Yaani mlikuwa mnapendana, yani mtu umeishi mnapendana vizuri, ikaja ikatokea mmeachana.
Kawaida tu,
Wewe unatumia muda gani ku move on kusema bwana basi acha niendelee na vitu vingine?
sina experience ya hivyo kwa sababu sijawahi kuachana na mtu na sijawahi kuwa kwenye mahusiano ya hivyo kwamba napendana sana na mtu hivyo. Ndo mahusiano yangu ya kwanza in fact.
Lakini pia yapo yani haupendani sana.
Ah, ya kweli kweli upendo upo.
Umesema hujawahi kuwa kwenye mahusiano ya hivyo.
Eh, yani huko nyuma kama sasa hivi. Kwa hiyo sijawahi kuachwa, sijawahi kuacha.
Ah, okay. Kwa una experience kwamba mtu ukiachana naye utatumia muda gani kuna nini? Move.
Sina experience ya hilo.
Unasubiri kwanza mpaka itokee, mpaka mwachane.
Mm. Ndio.
Na mtaachana.
Hapana.